Sasa Wema Sepetu ameamua kumuintroduce mtoto wake ambaye sasa hivi yeye ndio ameweza kumtambulisha hadharani kwamba huyo ndio mtoto wake ambaye huyu mtoto atakuwa anamuita Wema Sepetu ni mama. Sasa kuna yale ambayo pia ameweza kuyazungumza wakati alivyokuwa anamuintroduce huyo mtoto wake, and of course kila kitu tutaweza kukipata hapa. Utamwona huyo mtoto pia ambaye yeye ameweza kumtambulisha kwamba ndiye mtoto wake. Nadhani haya yote yamekuja baada ya lile sakata pamoja na kuandamwa kwa kiasi kikubwa sana, akaona sio kesi bwana, acha nimuonyeshe huyu ndo atakuwa mtoto wangu na vitu kama hivyo. Sasa maswali yaliyopo pia ni kwamba sasa Wema anasema huyu mtoto wake, je, amemzaa yeye au amemnunua, amemtoa wapi? Na vitu kama hivyo. Wengi wanasema hivyo, lakini maswali yote yameweza kujibu. Kwa hiyo mimi nitakupa hii exclusive ili uweze kufahamu nini hasa ambacho Wema ameweza kukizungumza wakati alivyokuwa anamuonyesha huyu mtoto wake. Of course ni mtoto mchanga tu, ukimwangalia sio mkubwa sana, mdogo. Of course tunaweza kusema hivyo, sio mchanga ila ni mtoto mdogo. Kwa hiyo yeye kama introduce na kusema kwamba sasa hivi yeye atolewe kabisa kwenye ile listi ya wale ambao wanaitwa wagumba wa taifa kwa sababu tayari yeye yuko na mtoto. So nitakuonyesha hapa, alafu utakuja kuniachia comment yako kutokana na kile ambacho pia ameweza kukizungumza. Ila mimi naomba nikukumbushe tu kwamba kuna mengi zaidi ambayo nitakuwa nakuletea hapa. Kwa hiyo muhimu zaidi ni wewe tu kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment hapo utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kutazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile exclusive zote basi unakuwa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time kabisa. Sasa tunafahamu kuhusiana na sakata zima linalomhusu Wema Sepetu baada ya kuona kwamba amezidi sana kuandamwa na kuona kama vile watu hawataki kushusha pumzi kabisa, wanazidi kumwataki kadri siku zinavyozidi kwenda, akaona isiwe kesi, kaja kumtambulisha mtoto wake ambaye kwenye kipindi anamtambulisha mtoto amekuja kusema kwamba kwanza hataki kuwekwa kwenye listi ya wale ambao maneno aliyokuwa anasema, tunafahamu alikuwa anasema kwamba ni mgumba wa taifa, tasa wa taifa na vitu kama hivyo. Amesema tolewe kwenye hiyo listi. Kwa hiyo yeye sasa hivi hayupo huko na mtoto wake kamaonyesha. Bila shaka ukicheki kwenye screen yako hapo unamuona huyo ni mtoto ambaye Wema yeye kaamua kumuintroduce kwamba ni mtoto wake. Mtoto wake akasema mtoto wake wa kumzaa, ijapokuwa sio kweli kwamba mtoto wake wa kumzaa, ila yeye ameamua kutumia kauli hiyo ili kujimilikisha zaidi na kujibinafsisha, na akasema kwamba kuanzia sasa huyu mtoto atakuwa anamuita mama, na akasema atakuja kutuambia jina lake atakuwa anaitwa nani huyu mtoto, ila na ukoo wake pia kwamba babake atakuwa anaitika nani, kwa sababu kiuhalisia huyu mtoto hajaweza kumzaa yeye biologically. So nadhani kuna, sijui kama atakuwa amemchukua mtoto wa mtu, I don't know, kwa sababu ukiangalia amekuja kuwa surprise na wengi hawakuwa wanategemea kwamba Wema angekuja kufanya kitu kama hiki hapa hivi, lakini finally akaja kumuintroduce huyu mtoto na mengi amesema kwamba kwanza kabisa atolewe kwenye hiyo listi ya wale watu ambao walikuwa wanamsema sana, na anasema kwamba sasa hivi anaamini itakuwa ni wakati wa yeye kuacha kuandamwa, kwa sababu watu walikuwa wanamwandama sana kwa kumuita majina ya ajabu ajabu alivyokuwa anamuuma sana. Sasa ameamua kuwadhihirishia kwamba hata yeye pia ana mtoto kwa kuleta yule mtoto ambaye ameweza kumuonyesha na ambaye umeweza kumuona kwenye screen yako hapo. Sijui kama watu wataendelea kumsema Wema Sepetu au vipi, ila nadhani kuna kitu ambacho Wema yeye ameweza kufikiria mbali zaidi na kuonyesha kwamba jinsi gani alikuwa amechoshwa na yale maneno ambayo watu walikuwa wanazungumza pamoja na kumsema kwa kiasi kikubwa sana kuhusiana na sakata la yeye kutokuwa na uwezo wa kubeba ujauzito. Sasa maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho ameweza kusema? Unadhani kinaweza kikastop watu kumwandama na kumsema vibaya, au unadhani kwamba pengine watu sasa wataona okay, hebu tumpumzishe Wema bwana, kashapata mtoto wake na vitu kama hivyo, kwa hiyo tumtoe kwenye listi kweli kama ambavyo Wema ameweza kusema hivyo, na huyu mtoto ataitwa kwa ukoo wa bebi wake na Wema kwa maana ya Whozu, au ataitwa ukoo wa nani na jina gani hasa ataitwa? Yote kwa yote tunaweka kwenye mabano kwa sababu ni moja kitu ambacho tunasubiria sana, na nikwambie tu kwamba hapa hapa kupitia channel yetu utakuja kupata info zote pale ambapo atakuja kutangaza. Kwa hiyo ili usiweze kukosa chochote, mimi naomba nikukumbushe muda wangu, tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, alafu baada ya hapo njoo sehemu ya comment section niambie unadhani Wema Sepetu ataepuka hiki kikombe cha kusengenywa pamoja na kusemwa sana, au bado ndo kazidi kujiongezea ama kujipigilia msumari wa moto zaidi baada ya kuonyesha huyu mtoto? Comment yako ikihusika utakomentisha sana. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.